Ugonjwa kama alivyotoka kuzungumzia hapa mkurugenzi, ugonjwa huu hauna tiba, bali tunafanya kinga, na ndio maana tunatoa hii chanjo ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kwanza, mbwa anabadilika tabia yake kutoka kawaida, atakuwa mkali muda wote, atatafuna vitu vigumu vigumu, kutafuna watu ovyo, anaogopa mwanga, anaogopa maji. Lakini pia kuna dalili ambazo binadamu akianza kuzionyesha tunasema ndiyo amepata ugonjwa huu. Vile vile na yeye anaogopa mwanga, homa kali, anatoka na jasho muda mwingi, anaogopa maji.
Kilele chetu tulifanya katika wilaya au mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini katika wilaya ya Kaskazini A Chaani tulifanya juzi maadhimisho, lakini ni mwendelezo. Tumesema tufanye kila tunafanya kimkoa. Sasa hapa tunawakilisha mkoa wa Kusini Unguja. Jamani, kama tulivyoelezwa kidogo, hii ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni hatari sana. Ugonjwa unatoka kwa wanyama kuingia kwa binadamu, na huu ugonjwa hauna dawa. Sasa tumekuja hapa leo kutoa elimu na pia tutachanja kidogo kupitia idara ya maendeleo ya mifugo inatoa chanjo kuanzia mwezi wa Novemba tunaanza, tunafika mpaka Januari.
Nafurahisha sana na zoezi hili la kuchanja mbwa kwa sababu ni msaada kwetu sisi wafugaji, na tuna changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza ambapo tutakapokuwa hatujachanja mbwa. Kwa vile serikali imeamua kutusaidia, tunashukuru sana na tunawapongeza, na nasisitiza wafugaji wenzangu kwamba kwa kila aliyepata ujumbe huu ampe mweziwe ili tupate kuhudhuria kwa wingi kuchanja mbwa wetu.